Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Qamar Makiyya wa ayatuha 52. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Qamar, Suratul Qalam ambayo imeteremshwa Maka ikiwa na aya 52. Suratul Qalam maana yake ni sura ya kalamu, na kama ilivyo kawaida ya sura ambazo zimeteremshwa Maka, mara nyingi huzungumzia upande wa aqida na imani, na sura hii vivyo hivyo imechukua kama pati tatu katika kuzungumzia ndani yake. Jambo la kwanza imezungumzia kuhusu utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili imezungumzia kisa cha watu wa bustani. Jambo la tatu imezungumzia habari za akhera wa ahwaliha wa shadailiha, matatizo, shida zitakazopatikana wakati huo. Lakini kwa tafsiri imeanza sura kwa kasam, kiapo. Allah ameapa mwanzo wa sura hii kuonyesha uzito na heshima ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kama utakaso wa yale ambayo washirikina walikuwa wakimtupia katika tuhuma kwamba yeye ni mwenda wazimu, yeye alikuwa na kadha, yeye alikuwa ni mshairi. Kiapo kile kimetia msisitizo wa nafasi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii ya Kiislamu. Lakini sura hii pia ikazungumzia akhlaki zake njema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khulqin adhim. Kama ambavyo sura hii vile vile imegusia mambo ya watu waovu, wale ambao walikanusha dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura hii ikazungumzia yale ambayo Allah amewaandalia watu hao waovu katika adhabu. Fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halabin mahin, kama ambavyo tutakujaona. Lakini sura hii vile vile ikapiga mifano kuwapigia watu wa Maka, makafiri wa Maka, namna ya kukufuru kwao neema kubwa. Neema kubwa waliopewa watu wa Maka ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Allah alimteua kutoka miongoni mwao, hali ya kuwa miji ya wenzao hawakupata neema Ya kuteuliwa na Allah mmoja wao kuwa mtume. Kwa hiyo Allah akawapiga mifano watu hawa namna ya kuikufuru neema hiyo kubwa pale alipowapiga mifano na kisa cha watu wa bustani, bustani ambayo ina miti mingi, ina mimea mingi na matunda, lakini wasifaidike nayo matunda hayo kwa sababu ya kule kukufuru kwao neema. Allah anasema inna balawnahu kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahti kassarim. Vile vile sura hii ikataja tofauti kati ya waumini na watu wabaya kama ilivyokuwa desturi ya Qur'ani, afanaj'al muslimina kalmujrimin. Lakini mwisho sura hii ikahitimisha kwa kuamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kusubiri ya maudhi ya washirikina na vile vile kuacha kubabaika kwa yale ambayo yanampata fi sabili tablighi da'wati llah, katika njia ya kufikisha dawa ya Allah, kama hadatha bi Yunus alayhi salam, na aepukane na yale ambayo yalimpata Yunus alayhi salatu wassalam, hina taraka qaumahu wasara ila rukubi bahri, wakati alipoacha watu wake Yunus akakimbilia baharini na kuondoka. Allah akampa maelekezo kwamba fasbir lihukmi rabbika, basi subiri Muhammad, vumilia kwa ajili ya hukumu ya Mola wako mlezi. Wala takun kasahibil hut, na wala usiwe kama yule mwenye samaki, idhnada wa huwa makdhum, pale alipolingania hali ya kuwa yeye ni mwenye kupatwa na huzuni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Sura hii, Suratul Qalam, imefunguliwa na hurufu almuqatta'a kama tulivyoeleza katika darasa zetu nyingi zilizopita huko nyuma. Tulisoma huko alif lam mim, alif lam mim ra, tulisoma huko nyuma sad, tulisoma huko nyuma qaf, tulisoma huko nyuma alif lam mim, tulisoma huko nyuma haya ain sad kaf na nyinginezo kama hizo. Hizi zote ukiziangalia, Allah tabaraka wa taala amezifungulia baadhi ya sura katika sura za Qur'ani kwa lengo kuu la ijazi al-Qur'an, lidalalati ala anna al-Qur'an mu'jiza min Allah. Yote ni kutambulisha walimwengu kwamba Qur'ani ni muujiza utokao kwa Allah, zinaundwa aya zake, sura zake zinaundwa na alfabeti za Kiarabu ambazo ni alifu mpaka ya. Maana yake hizi hurufu almuqatta'a, kama Allah anataka kuwatambulisha walimwengu kwamba hii Qur'ani ambayo hakuna kiumbe katika jini na wanadamu ambaye anaweza kuleta mfano wake, si maneno ambayo yanatoka nje ya utambuzi wa kibinadamu. Hapana, uundwaji wake Qur'ani ni katika zile zile herufi 28 katika alfabeti za Kiarabu, lakini kwa muujiza wa Allah tabaraka wa taala hakunapo kiumbe ambaye anaweza kuleta mfano wa hii Qur'an, pamoja uundwaji wake unatoka na herufi wanadamu walizozoea. Allah anasema kama watu watakusanyika, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema Muhammad, kuambia majini wanadamu wakusanyike wakubaliane kuleta mfano wa hii Qur'ani, hawawezi kuileta Mfano wa Qur'ani, hata wakisaidiana wao kwa wao, majini wawasaidie wanadamu na wanadamu wawasaidie majini, wakubaliane kwamba na sisi tuunde maneno sawa na Qur'ani, kwa sababu herufi zake ndio hizi hizi tunazosoma na kuziona. Allah anasema la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa Qur'ani. Kwa hiyo Allah aliposema Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra, Yasin, Taha, tumeelewana, na mfano wa hizo Sad, Qaf, zote ni kuonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza, ni muujiza ambao hata mtu afikie grade gani ya ilmu hawezi kuleta maneno yaliyofanana na Qur'ani fi bayanihi wa balaghatihi wa saj'ihi wa ijazihi wa maanihi, haifanani kabisa. Ndio pale Allah akasema ingelikuwa Qur'ani imetolewa kwa asiyekuwa Allah, lau Qur'ani ingelikuwa imetolewa kwa asiyekuwa Allah, kama wanavyosema baadhi ya washirikina na wale ambao ni mushakikuna fi hadha din, Allah anasema lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi ungelikuta kuna mgongano na khilafu tofauti tofauti ndani yake. Maana yake Qur'ani ina sura karibia 114 na kuna sura katika hizo 114 zina aya zaidi ya 200, 250, kama surati Al-Baqara ndio sura ndefu katika Qur'ani, ina zaidi ya 250 aya. Kuna suratu Ali Imran ni katika sura ndefu. Kuna suratu Nisa ni katika surati ndefu. Kuna suratul An'am ni surati ndefu. Kuna surati Tauba ni ndefu. Suratul Anfal ni ndefu. Kuna Isra na sura kwa ujumla wake ziko 114. Maana yake ingelikuwa ni maneno yasiyokuwa ya Allah, maana yake ya kiumbe, kusingekuwa na mafungamano kati ya sura na sura, kusingekuwa na mafungamano kati ya aya na aya, kusingekuwa na mafungamano kati ya mwanzo wa sura na mwisho wa sura, kwa sababu wanadamu tuna mapungufu, bali viumbe wote tuna mapungufu, na Allah ndio mkamilifu. Lakini Allah yeye hana mapungufu, yeye ni mkamilifu. Ndiyo maana ukimaliza sura hii ukija kwenye sura nyingine wapata ladha zaidi ya iliyopita. Kila unapoendelea kusoma Qur'ani wapata ladha, kwa sababu sio maneno ya kibinadamu, lazima yaathiri nyoyo za kibinadamu. Niliwahi kuambia hadithi au kitabu cha hadithi, hata iwe na hadithi nzuri gani, lakini mwanadamu akishasoma hadithi ile mara mbili mara tatu, hana hata mpango tena ya kusoma. Kila kishika kitabu anaumiza kusoma, kwa sababu ni maneno ya kibinadamu, hayaathiri nyoyo. Ni kweli hadithi yavutia, ni kweli simulizi ni nzuri, lakini ukishasoma mara mbili mara tatu au ukishasikiza mara mbili mara tatu, hutaki hata kusikiliza tena. Ikianza hiyo tumeshaisikia hiyo. Ukiletewa usome, hasa nimeshakisoma hadithi, nishaisoma kitabu hiki, nishakisoma, lakini sio Qur'ani. Kuonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu muujiza min Allahi azza wa jalla, la yamallu qari'uhu wala yamallu sami'uhu, hachoki mwenye kusikia kikisomwa wala hachoki mwenye kukisoma kitabu hiki. Huu ni muujiza wa ajabu kuonyesha haya sio maneno ya kibinadamu. Leo ukiulizwa wewe, tokea baleghe yako umesoma mara ngapi Qur'ani? Umesoma mara ngapi Qur'ani? Acha hivyo, umesikiliza mara ngapi darasa za Qur'ani? Lakini wallahi ukitoka darasa hili, sura ile ile uliyosoma hapa, ukaenda msikiliza shekhe mwingine, Sura ile ile utaona vitu vingine vya ajabu. Kila siku maajabu yake yanaonekana, kila siku maajabu yake yanaonekana, kila inavyoenda. Ni kitabu ambacho hakipitwi na muda, bali muda inakuja kuta Qur'ani tayari imefika. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema Nun, kama alivyosema huko nyuma, alif lam mim, alif lam ra, kaf na nyinginezo ambazo zimefunguliwa na nyingi moja moja, nyingine zimefunguliwa na herufi mbili mbili, nyingine herufi tatu tatu, nyingine herufi nne nne, nyingine herufi tano tano, kama surati Maryam, kaf ha ya ain sad, kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah ambayo ni muujiza. Hakuna ambaye anaweza kuunda maneno kama haya, pamoja na kwamba uundwaji wake maneno haya Allah yametokana na herufi kama hiyo alifu, lam, mimu, kafu. Hizi herufi mnazozijua za Kiarabu, hizi mnazozijua nyinyi, alfabeti hizi ndio herufi zilizounda kitabu hiki cha Allah. Lakini maajabu yake herufi ni hizo hizo kweli, lakini tafsiri aliyotumia Allah hakuna kiumbe anaweza kuleta mfano wa Qur'an. Na yeye mwenyewe alileta challenge tatu, alileta challenge tatu. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Mara ya kwanza aliwaambia wanadamu walete mfano wa Qur'ani, wakikusanya majini na wanadamu wakikusanyika, an ya'tu bimithli hadha alquran, eti walete mfano wa Qur'ani nzima. La ya'tuna bimithlihi, Allah anasema hawatoweza kuleta mfano wa Qur'ani walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana. Challenge ya kwanza kwa walimwengu Allah alitoa walete msahafu mzima wenye sura 114, alafu mwenyewe Allah akasema hamtoweza. Yeye mwenyewe akajibu hamtoweza hata msaidiana kuleta sura 114 kama Qur'ani yote hii hamtoweza. Alafu akawachia walimwengu, haya nataka kujaribu, ajaribu kuleta, likashinda. Qur'ani nzima kuleta likashinda. Allah akawapunguzia walimwengu. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat, wanasema Muhammad, umeizusha hii Qur'ani, wewe ndio ulioiunda hii Qur'ani. Haya, waambie walimwengu walete mfano wa sura 10 tu ndani ya Qur'ani, wachague sura wanazotaka, hata zile fupi fupi 10. Si wameshindwa kuleta msahafu mzima, walete sura 10 tu, wachague inna ataina ya kwanza, zile fupi fupi, labda liila fi Quraish wal asri 10 walete, kama wameshindwa na 114 walete 10. Challenge hiyo ikabakia duniani muda mrefu, hakuna aliyojaribu. Allah akaona wameshindwa, wangojee. Haya sasa na wapunguzia pia kwenye 10, fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni mfano wa sura moja tu katika Qur'an, sura moja mchague mnayotaka nini, hata kama ni ina taina sio mwaionea, leteni mfano. Challenge hii pia ilishindikana, bali baadhi ya ulama wanasema kuna bwana mmoja alijaribu kuleta katika mfano wa Qur'an, lakini halafu makafiri wenzie pia walimkosoa wenyewe. Alileta mfano wa Al-Qari'a, sema alfilu malfilu huwa hayawanu dhul khurtumi tawili. Hapo anasema wewe watu hao hizo bulagha, watu walioshiba katika lugha ya Kiarabu, wakwambia watu mbona watu waibisha bwana, haina hata wizani huo bwana na Qur'ani. Wewe tukubaliane kwamba basi tumwache Muhammad ni mchawi, ni mchawi, bakia ni hapo. Lakini alfilu malfilu, eti tembo ni nini tembo?
Tembo ni nini? Tembo wama adraka malfilu, ni kipi kinachofundisha wewe ni nini tembo? Tembo ni mnyama mwenye mkonga mrefu. Haya, sasa hii utaifanisha na Alqaria ambayo imeshiba bayani ndani yake, imeshiba maani, imeshiba balagha, imeshiba kila kitu. Ukisoma wewe mwenyewe wahisi hasa kwamba haya maneno yana athari kwenye moyo. Kwa hiyo sura hizi zilizofunguliwa na hizi wanaita hurufu muqatta'a, herufi moja moja hizi zilizokatwa, Nun, Qaf, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra na nyinginezo. Zote hizi zimekuja lidalalati ala anna alqur'ana mu'jizatun min Allah wala ahad min alkhalq yastatiu an ya'tiya bimithlihi. Hakuna kiumbe ambacho kina uwezo wa kuleta mfano hata sura moja katika Qur'an, hata aya moja katika Qur'an zilizoshiba maani na bayani na ijazi kama zilivyokuwa sura 114 katika Qur'an. Hazina tofauti uumbaji wake, hakuna sura ambayo imepungua katika tansiki na nyingine ikawa imezidi. Zote ziko katika lengo, kwa sababu zote zinatoka katika masdari wahid, zinatoka kwa mmoja. Nafikiri tulieleza kwa urefu haya kuhusu hurufu al-muqatta, tulitaka tupite juu juu tu ili tuanze safari yetu katika sura hii. Walqalami wama yasturun, alwawu wawu alqasam, alqalam huwa almuqsam bihi, Allah na hapa na kalamu. Walqalami, na hapa na kalamu, wama yasturun, na vile wanavyoviandika. Kalamu. Umma huu ni umma ambao umetakiwa uwe ni wenye kuelimika na kujisomesha sana. Umma wa Kiislamu ndio umma uliohimizwa katika kusoma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, imekuja hiyo yote ni haki ala izdadi alilm lilinsan, ni watu kujifundisha na kusoma elimu. Bali sura ya kwanza kuteremka katika ardhi kwa Mtume wetu Muhammad, aya zake za kwanza zilibeba ujumbe wa ilmu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Soma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min 'alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma kwa jina la Mola wako ambaye ni mkarimu mno. Alladhi allama bil qalam, ambaye amemfundisha mwanadamu kupitia kalamu. Imetajwa kalamu. Kalamu ni katika adatu maarifa wal ilm, adatu kitabati wal qiraa. Kalamu ni kitenda kazi cha kusomea na kuandika. Maana yake ni moja ya nyenzo za kumfanya mtu aelimike. Tumeelewana eh? Allah ameitaja kalamu kwa lengo la kumwonyesha mwanadamu kwamba atumie wasaili zozote za kumpa yeye maarifa, kama vile kalamu, kama vile kitabu ambacho kimeandikwa na kalamu, kama vile daftari. Nyenzo zote zinazofanya Muislamu aelimike, basi atumie nyenzo hizo kujifundisha, asiwe mjinga mtu, asiwe mjinga mtu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kule ametaja kalamu kwenye surati Alaq, na hapa vile vile anaapa kabisa kuonyesha msisitizo wa kalamu. Kitendakazi hiki muhimu sana katika mwanadamu kuelimika. Bali zimekuja katika baadhi ya riwaya kuonyesha kwamba Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam faqala lahu uktub qala ya rabbi wa madha aktub qala uktub maqadira kulli shay wa dhalika qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Cha kwanza Allah kukiumba kabla ya chochote, kabla hajaiumba hata mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Cha kwanza kukiumba ilikuwa ni kalamu. Allah akaiambia kalamu, uktub, ewe kalamu andika. Kalamu ikamwambia ya Rabbi wa madha aktub, ewe Mola wangu naandika nini? Qala uktub maqadira kulli shay. Allah akaiambia kalamu, andika mipango na makadirio ya kila kitu. Haya yakitokea mbingu karibia miaka 50,000 haijaumbwa, maana yake baada ya miaka 50,000 ndio zikajaumbwa mbingu na ardhi na vinginevyo. Cha kwanza kuumbwa ni kalamu. Zote ni ishara za kuonyesha kwamba mwanadamu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wenye ilmu na wale ambao hawana ilmu, hawawi sawa. Ala alaqal, basi mtu kujua elimu yake ya swala yaswaliwa vipi, ajue elimu yake ya funga inafungwa vipi, ajue elimu yake ya kwenda maliwatoni, akienda maliwatoni inafanyaje, ajisafishaje, ajue basi mwanamke naye kwenye ada zake. Hizi zote ni elimu ambazo zinampa mtu sharafu katika mizani ya Allah na katika jamii yake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ameapa Allah na kalamu, wama yasturun, na vile ambavyo vimeandikwa wanaviandika. Baadhi ya ulama wanasema kwamba alwawu wawu al-atf ma ismu mawsul mabniu ala sukun, yasturun fi'l mudhari marfu bi thubuti nun wal wawu dhamiru muttasil mabniu ala sukun fi mahali rafi fa'il, dhamiru yarji ila ghairi madhkur, dhamiri inarudi kwa yule ambaye hakutajwa kwa nyuma, maana yarudi kwa nani? Wama yasturun, na vile wanavyoviandika kina nani. Lakini baadhi ya ulama wanasema wanaingia malaika, wama yasturun, na vile ambavyo wanaviandika malaika hawakutajwa ismu dhahiri zao kwa sababu ya kujulikana kwamba hao ndio wanaandika, ni kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Kwa hiyo wanajulikana wanaoandika kina nani, ni malaika wa Allah waliowakilishwa katika kuandika. Basi Allah tabaraka wa taala ameapa na vile wanavyoviandika pia. Wallahu a'lam. Walqalami wama yasturun, anaapa na kalamu na vile ambavyo wanaviandika malaika. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun, na wala wewe kwa sababu ya neema za Mola wako si mwenda wazimu. Kwa sababu ya neema za Mola wako mlezi wewe si mwenda wazimu. Hawa kufaru Maka wali nasibisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uenda wazimu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema ya utume aliyopewa. Ule utume ndio uliompelekea mpaka watu wake pale makafiri wamwite ni mwenda wazimu, lakini Allah anakanusha, anasema wama anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwa sababu kabla ya utume Muhammad kupewa pale Maka, ni nani ambaye alikuwa akimshutumu kwa lolote? Tarehe inatuonyesha kwamba kabla ya kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Maka hakuna hata mtu mmoja aliyomshutumu kwa lolote, si uenda wazimu walimshutumia nao, si ushairi walimshutumia nao, wala si ukuhani walimshutumia nao, bali wao walikuwa wakimwitakidi Muhammad kwamba ni asadiqul amin, msema kweli na mwaminifu.
Nafikiri tulieleza katika kisa kile cha kuwekwa Hajarul Aswad Makana, walipogombana Makuraishi baada ya kuifanyia tajdidi Kaaba, baadaye wakataka jiwe lile jeusi walirudishe sehemu yake ile ile. Kila mmoja akataka sharafu ile kwamba sisi kabila letu lina haki ya kuchukua jiwe hili kuliweka. Wale nao wanasema sisi kabila letu lina haki ya kuchukua jiwe. Wakapatana, wakaingia katika mzozo mkubwa. Mwisho busara zikawajia kwamba tusipigane kwa jambo hili. Kwa nini tusingojee yule atakayeingia msikitini mwanzo tukamfanya yeye kuwa ndio hakamu? Busara wote zikawaingia, basi subirini atakayekuja mwanzo hapa, huyo huyo tumfanye ndio hakamu wetu. Kwa fadhila za Allah, wa kwanza kuingia kipindi kile akawa ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wakafurahi, huyu afaa huyu. Wakamwelezea kisa kile. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa tufanye kitu kimoja, naombeni nipe shuka. Kaletwa shuka pale, akaitandika, tandikeni. Haya, nachukua jiwe naliweka hapa kwenye shuka. Kabila lile nataka kiongozi wenu, wakatoa kiongozi wetu huyu hapa. Kabila lile toeni kiongozi wenu, wakatoa kiongozi huyu hapa. Makabila yote yale akatoa kiongozi wake. Watu wanaangalia Muhammad atatoa hukumu gani. Baada ya kutoa kila kabila kiongozi, akawamwambia wewe shika pale cha shuka, wewe shika hapa, wewe shika pale, wewe shika pale, shika haya, bebeni kwa pamoja. Watu wakabeba, wakaenda nalo mpaka sehemu inayotakiwa liwekwe. Sasa hawawezi kuliweka wote kwa pamoja. Mtume akalinyakua na mkono wake akalichomeka. Wote wakasema radhina, sote tumeridhia sisi kwa Sadiq al-Amin, huyu ni msadikishi, huyu ni msema kweli na huyu ni mwaminifu, tumeridhia kwa hukumu yake. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameokoa umwagikaji wa damu sehemu ile, kama ingelikuwa sio busara zake na taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Hapo Muhammad hajapewa utume, maana yake mzozo huo ungelitokea wakati Muhammad kapewa utume, wasingemkubalia lile, kwa sababu tayari walishampakazia kwamba yeye ni mwenda wazimu. Mtu gani usa yote, ayuha nnas ittaqu rabbakum, ayuha nnas wahidu rabbakum, ayuha nnas imalu kadha, mwenda wazimu kila saa ajisemea. Lakini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwafikishia umma. Mtume dawa yake haikuwa msikitini tu, ilikuwa anaenda masokoni, watu wanauza, watu wananunua, yeye analingania watu, ijilu wa akrabu littaqwa, ifalu kadha. Mara msimu wa haji anaenda kule kwenye malango, anakujia wageni, anawalingania. Kwa hiyo lile wakampachika jina kwamba yeye ni mwenda wazimu, kwamba Muhammad ni mwenda wazimu. Kila anakuja Maka atakazungumze naye, kila anaingia Maka atakamfikishie fikra, kila anakuja Maka atakamteke kifikra, huyu mwenda wazimu amechanganyikiwa. Lakini neema ya utume aliopewa Muhammad, neema ya utume waliopewa watu wa Maka, wakageuka wakaikufuru neema ya utume wa Muhammad, wakampakazia na kumtuhumu kwamba nani ni mwenda wazimu. Kwa hiyo Allah anawaambia kwamba ma anta binicmati rabbika bimajnun, we Muhammad sio mwenda wazimu kwa sababu ya neema ya Mola wako aliyokupa ya utume, sio mwenda wazimu, ni wapumbavu tu hawa, hamjitambui. Hii ni neema kubwa. Watu wa Maka mlitakiwa muikumbatie neema ya kumtoa mtume kwenye mji wenu. Hijazi ilikuwa na miji mingi, bali Jaziratul Arabia kulikuwa na miji mingi, bali ukanda wa Mashariki ya Kati ambapo kumetoka mitume wengi, Allah alikuwa na uwezo pia kumtoa mtume wa mwisho, lakini akaihusisha neema ya utume wa mwisho kuitoa kwenye viunga vya Maka. Hii ni neema kubwa, na yoyote ambaye atakwenda kinyume na Muhammad, maana yake faqad kafara neema, atakuwa amekufuru neema. Ma anta Binicmati rabbika bimajnuni, imekuja kwa msisitizo na kwa taukidi kwamba wewe Muhammadi hukuwa mwenda wazimu kwa sababu ya neema ya Mola wako mlezi ya utume alokupa. Wa inna laka la ajran, imekuja kwa taslia wal muwanas. Wa inna laka la ajran, na hakika wewe ni mwenye malipo makubwa, ghaira mamnun, ambayo si yenye kukatika, utalipwa mpaka kiyama kwa kazi hii ya da'wa umeifanya. Na yeye mwenyewe alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah kumuokoa mtu mmoja akamuingiza kwenye Uislamu kupitia wewe, basi jambo hilo ni bora zaidi wewe kuliko kumiliki ngamia wekundu. Ngamia wekundu kipindi hicho ni vitu vyenye thamani, maana tuzungumzia V8 sasa hivi na nini. Mtu mmoja kuongoka kupitia wewe, basi jambo hilo ni zuri mno kwa Allah, lina malipo makubwa kwa Allah kuliko mtu kutoa V8 akaitoa sadaka thamani yake. Mfano sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mikono yake na maelekezo yake wameongoka watu wangapi kufuata Uislamu? Eh? Mimi na wewe pia ni neema ya utume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kila Muislamu, kila anakubali la ilaha illa Allah ni kupitia mikono ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malipo yake yakatika? Hayakatiki. Kwa hiyo Allah alimwambia mapema kabisa kabla hata hajaama kutoka Maka kwenda Madina kwamba wa inna laka la ajra, kwa taukidi mbili. Inna ni harfu taukidi na lamu vile vile ni taukidi, kutia msisitizo kwamba wewe Muhammad kwa hakika una malipo makubwa. Imekuja kwa nakira liifadati ta'dhim, ay wa inna laka la ajran adhima ghaira mamnun, wewe una malipo makubwa mno katika kazi yako hii ya dawa unaifanya, ghaira mamnun, hayatokatika malipo haya, hayatokatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ilikuwa analiwazwa na Allah kwa zile shadadi na ahwali alizokuwa akizipata pale Makka kutoka kwa kufaru Quraish, namna walivyofanyia miti. Katika miongoni mwa mambo aliyofanyiwa mabaya kabisa Mtume, ambayo yalimsikitisha, yalimhuzunisha, ambapo Allah baadaye alijamliwaza kama hivi, mojawapo ni kusubiriwa akiinama kwenye sijda, alafu kuna mume anakuja kuweka mguu kwenye shingo, amkanyaga Mtume kabisa, atakamue kabisa. Achia hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ambayo yalimpata na kumhuzunisha, alisubiriwa yuko kwenye sijda, watu wakaenda chukua uchafu wa ngamia aliozaa, ule uchafu unatoka na mtoto, wakakusanya wakakusanya, waume wakajamwagia Mtume. Wewe wajifanya usikii kila ukikatazwa, wewe kila siku ayuwa naso ayuwa naso. Haya, wakamwagia mauchafu yale. Katika moja ya mambo ni kushikwa viko, wenyewe wanasema kushikwa vikoi, minyo hapa kwenye shingo, yani kila aina ya matatizo alipata nayo pale Maka. Lakini Allah anamwambia wa inna laka la ajran ghaira mamnun, kwenye kazi yako hii uliyoifanya, huu usumbufu unaupata huu usikukatishe tamaa. Kwa sababu ya nini? Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wewe una malipo makubwa mbele ya Allah ambayo hayatokatika maisha yote. Mtume anapata thawabu za Allah tabaraka wa taala mpaka kiyama, kwa sababu ulimwengu wote huu ni sababu ya yeye. Yeye ni musabbi, amesababisha dawa hii kwa madhila, kwa kulala na njaa, kupigwa mawe, kusimangwa, kupewa majina mabaya, yote aliyapitia. Lakini sio yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man sara ala nahjihi ila yaumi alqiyama, na yule ambaye atasimama kwenye njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa Basi na yeye pia bishara hii inampata, wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Ukifanya da'wa, ukiwafundisha watu, ukiwaelimisha watu, hata jambo dogo unalolisi kwenye dini, basi malipo yake hayatokatika. Na yeye yule uliomfundisha akafikisha kwa mwingine na mwingine akafikisha kwa mwingine, ikawa ni tasalsul hiyo mpaka kiyama, basi na wewe pia hautokatikiwa. Kama mfano mashehe zetu walifundisha, wengine wameshatangulia mbele za rahmatillah, wamefariki. Sisi vijana wao, watoto wao kuwafikisha, maana yake tunayoyapata sisi na wao wanapata, bila kutupunguzia sisi katika thawabu tunazipata kwa Allah. Tunamwomba Allah awarehemu na awathibitishie malipo yao, na kila ambaye anasimama katika dini. Wa innaka la ala khuluqin adhim, imekuja kwa msisitizo tena vile vile, na hakika yewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa njema, uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulipiza baya kwa baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsusia yule aliyomfanyia vituko asimfikishie dawa. Tabia yake iko juu mno, tabia zake ziko juu sana. Angalia alipokuja ulizwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, ma khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam? Qalat kana khuluquhu alquran. Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema tabia zake Mtume ilikuwa ni Qur'an. Ukisoma Qur'an inavyoamrisha na inavyokataza ndivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake. Ukisoma Qur'ani inavyofundisha upendo, unyenyekevu, utulivu, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo hivyo. Ukiisoma Qur'ani inavyokataza ususuavu, ugumu wa nafsi, basi Muhammad naye pia alikuwa hivyo hivyo amekatazika. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah anamwambia Mtume, ungelikuwa wewe ni mgumu wa nafsi, msusuavu wa moyo, basi wangelikukimbia hao uliokuwa nao, kwa sababu jubilatil anfusu hubbu man ahsana ilaiha, nafsi yoyote inavutika na yule ambaye ameifanyia mazuri. Nafsi yoyote, nafsi yoyote. Siku moja nafikiri niliwaambia, hata paka, mnyama, kuna watu wakifika majumbani mwao wanapokelewa na paka. Wako watu wa aina hiyo. Paka akimuona tu yule mtu amekuja, aenda mbio mbio, ajipangusa pangusa kwenye miguu yake, abarabara na nini. Na kuna watu humu humu wakifika nyumbani, kwa bahati mbaya paka kaingia siku hiyo, akimuona tu akimbia siku hiyo, akimuona tu. Na palikuwa na watu wote pale nyumbani, paka anacheza kama kawaida, lakini kidume yeye akiingia tu paka enda zake. Wajiuliza kwa sababu gani? Jubilatil anfusu hubbu man ahsana ilaiha, nafsi zimeumbwa kumpenda yule anayefanyia ihsani. Kwa hiyo paka yule atafuata, kwa sababu yule mwenye kufuatwa na paka akila arushia rushia chakula tonge mbili mbili ampa, lakini kuna mwingine anaweza akala mpaka akamaliza, hata tonge aangushi. Ni mifupa pia ile analazimisha itafune ili paka asile. Atapendwaje na paka huyu? Sasa ikiwa mnyama ni hivyo, je, kumfanyia ihsani mwanadamu mwenzio lazima atakupenda. Je, kumfanyia mabaya mwanadamu mwenzio lazima atakuchukia. Hakuna nafsi inayochukia tu, hakuna, na hakuna nafsi inayopenda tu. Ni matokeo ya yule mwenye kupendwa ndio nafsi zikampenda, na ni matokeo ya yule mwenye kuchukiwa ndio maana nafsi zikamchukia. Ukiona wapendwa, basi jua kuna mambo wawafanyia vizuri, na ukiona wachukiwa, basi jirekebishe, kuna mambo unawakosea wenzio. Hakuna anochukia hivi hivi, hakuna anopenda hivi. Nafsi tumeumbwa hivyo wanadamu. Kama na wanyama wako hivyo, basi kwa wanadamu ni babu aula. Kwa Kwa hiyo Allah anamsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia njema, tabia zako ni njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya vita vyake alishikwa shati hii ya kabala na mtu ambaye amesilimu tu juzi, muallaf qulub, anambia atini min mali llah. Muhammad amemshika kikoi kabisa, toa katika mali za Allah, sio mali zako hizi kawira hizi wewe wajibania bali, toa. Tumeacheka tu, amwambia atihi miata naqa, mpe ngamia 100. Akapewa, amwambia zidi, kamshika kamkaba kabisa. Mtume hawezi kukuta, kamkaba, zidi, amwambia muongeze nyingine 100, zidi, amwambia muongeze, akamwachia. Mtume acheka, Mtume acheka. Haya, kuna bosi yupi anaweza kufanywa hivyo akacheka? Kuna bosi kama mfanyakazi wake siku hiyo akumsalimia kuwa ameghafilika, basi kuanzia leo nimekufuta kazi, siwezi kukaa na majitu hapa yasiokuwa na adabu. Kajifunze adabu kwenu huko, alafu kuja kuajiri tena, kwa sababu ulishindwa kumwambia shikamoo siku hiyo, aona huna adabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufikia wakati mpaka akashikwa vikoi, akuswakuswa hivi akuswakuswa, lakini ambia, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bedui alikuja kukojoa msikitini, maswahaba wakafurika kwa hasira, wakataka kumpiga. Mtume akamwambia dauhu, wacheni. Yule bwana akakojoa mpaka mkojo ukaisha ndani ya msikiti. Baadaye yake akamwambia inna hadhihi almasajid lam tubna lihadha wa innama hiya lisalati wa qiraati alqurani wa tasbihi wa ghairi dhalik. Anamwambia njoo hapa ndugu yangu, ukitaka kukojoa wewe tafuta vichaka. Yaani umeshikwa na mkojo huko, waja kukojoa huko ndani ya msikiti. Misikiti haikujengwa kwa watu kujisaidia. Misikiti kazi yake ni kuswaliwa, watu kusoma Qur'ani, kuleta adhkari. Umesikia bwana? Ah, wewe tafuta ndoo ya maji kamwage pale. Wakaenda chukua maji watu wakamwaga pale, habari ikawa imeisha. Sasa aje mmoja leo akojoe hapa, hata mwenye miguu mibovu siku hiyo atasimama akataka na yeye akapige pia, yaani aona jihadi tayari. Sikio mzee kocha miguu pia itapona, na yeye akapige. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake ziko juu zaidi, yaani juu ya kibinadamu wa kawaida. Achilia huyo yule kijana aliyokuja kwa Mtume akataka ruhusa aendelee kuzini. Mtume amekaa na maswahaba kama hivi, kijana bado ni mgeni geni kwenye Uislamu, akamwambia Mtume, mimi sheria zote za Uislamu nimekubaliana nazo, lakini naomba niruhusiwe nipige pige kidogo kama miezi miwili mitatu hivi, nizinizini nimalizie malizie, bado sijamaliza shughuli zangu. Watu wakafurika vile vile, watakaompige wewe mkosea Mtume adabu, wewe mtoto una adabu. Mtume amwambia msimpige, mwacheni, njoo hapa, leteni hapa. Akaletwa, akamwambia alaka una mama wewe? Anamwambia mimi naye mama. Atuhibu antusna ummak, wapenda mama yako naye aziniwe, watu wamzini mama yako? Asema la wallahi ya Rasulullah, sipendi. Ambao una binti? Asema naye. Wapenda watu wamzini binti yako? Asema wallahi la wallahi ya Rasul, sipendi. Unashangaza. Akamwambia watu wengi, kila anawaambia asema sipendi. Mtume akamwambia pia wenzio hawapendi mama zao waziniwe, wenzio hawapendi mabinti zao waziniwe, wenzio hawapendi dada zao waziniwe. Akamwekea mkono kwenye kifua, akamwomba Allah tabaraka Allah taala, Allahumma tahhir qalba hadha wa hassin farjahu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mtaharishe moyo wa huyu bwana, utaharishe na utupu wake uhifadhi, usitamani tamani zinaa. Basi yule kijana tokea siku ile akawa yuko taratibu, hana tena zile tamaa za zinaa. Wa innaka la'ala Khuluqin adhim. Kama ni sisi hapa, mtu kajauliza swali baya kumuuliza shekhe, basi kwa shekhe mwenyewe pia aweza kajipa kwenye kiti akapiga, wewe walifanya wanijaribu sana hivi, wewe ujue kwamba zinaa ni haramu. Kuna wengine bado ni wageni na ufahamu wengine ni mdogo, wanachukua muda mrefu, lakini Mtume alikuwa ni daktari kutibu haya, kwa sababu tabia zake ziko juu sana, zimevuka vile viwango vya kibinadamu wa kawaida. Natakiwa tuwe na tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo dawa ya kwanza kabla dawa ya midomo. Sasa hivi dawa zetu sisi tumezifanya za maneno mengi, tuna maneno. Mashehe wa zama hizi sisi tuna maneno mengi sana, lakini ukiangalia tabia sifuri. Na dawa inaathiri zaidi katika tabia, kama Mtume dawa yake ilivyoathiri zaidi katika tabia zake. Watu wengi waliingia katika dini hii kwa tabia njema za maduati na wale wenye kulingania. Tulielezea kisa cha kijana wa Kiyahudi yule ambaye Mtume alikwenda kutembelea kwenye maradhi. Mwisho Mtume alipoona hali yake ni ngumu, akamwambia aslim taslam, kijana nakupenda, silimu. Kijana mwangalia baba yake Myahudi, baba yake anamwambia ajib Abal Qasim, msikilize, si rafiki yako siku zote uko naye, msikilize. Akatoa shahada. Mtume akatoka kwenye nyumba ile ana furaha, kwa sababu yule kijana alikuwa mara kwa mara Mtume akikutana naye. Kwa hiyo tabia njema ni moja ya silaha kubwa katika dawa, sio maneno tu ya kulingania. Je, tabia zetu ni njema? Leo angalia mashehe wengi waliokosa tabia njema na malezi sahihi, kazi yao kutukana wenzao kwenye mitandao, kwenye mihadhara na kwenye nini, huku mkosa tabia njema, huku ni kuto kujipamba na tabia njema. Shekhe atukani, alafu amtukana shekhe mwenzio anafanya jitihada kama wewe ya kujenga nyumba moja hiyo hiyo. Haya, wewe unamfedhesha mwenzio kwa kutaka nini kwenye dunia hii? Laqad kana fi dhilli al-arak kifaya liman ya'tarihi fihi rahim. Maisha yetu ni mafupi, dawa ya matusi ya nini? Fedheshana, kuaibishana. Hii ni dalili kwamba mwenye jambo hili hakumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia njema, kwa sababu Mtume aliudhiwa, alikosewa, lakini alitumia taratibu nzuri za kurekebisha yale ambayo aliyaona yako kwenye makosa. Kama mtu amekojoa msikitini na Mtume alitumia usulubu mzuri kumrekebisha, je, mwenzio alioteleza ima kwa ubinadamu au kwa ufahamu aliofahamu tofauti, ni vizuri kutumia njia nzuri kuliko fedheha. Hiyo itakuwa tunaenda kinyume na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi. Aya hii kama tutaisimamia na kuleta mifano, basi yawezekawa ni darasa zima. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hii ni darasa zima na siku nzima, kwa sababu mifano iko mingi. Achilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukija kwa maswahaba nao walivyomuigiza Mtume katika tabia njema, namna walivyoishi na wao na wenzao, ukija kwa tabiina, salaf saleh wengine, utakuta ni darasa zima ambalo muda wala hutoshi. Tuseme tu Allah tabaraka wa taala amemsifu mtume wake kwamba yeye yuko juu ya tabia njema. Fasatubsiru wa yubsirun, basi punde utaona na wataona wao katika yale ambayo yanakuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Maana yake haitoishilia tu wao kukataa risala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona wewe na wao pia wenyewe wataona, wanakukanusha. So wanakukanusha kwamba wewe ni mwenda wazimu, kwamba wewe si mtume, wewe ni mwenda wazimu. Fasatubsiru wa yubsirun, basi wewe utaona Muhammad yatakayowakuta, wa yubsiruna, na wao wenyewe pia wataona yale yatakayowakuta huko mbele. Biayyikumul maftun, kwamba ni nani katika nyinyi Aliofitiniwa na uenda wazimu? Ni wewe au wao? Ni nani kati yenu nyinyi aliofitiniwa na sheitani? Ni wewe au ni wao? Almaftun ismu maf'ul, tumeelewana? Ni nani katika nyinyi ambaye amefitiniwa na sheitani? Ni wewe ndio uliopatwa na sheitani mpaka ukawa mwenda wazimu, au ni wao wanaokataa haki ndio wamefitiniwa na sheitani? Fasatubsiru wa yubsiru, basi utaona na wao wataona. Biayikum maftun, ni nani ambaye kati yenu nyinyi aliyofitiniwa na sheitani? Inna rabbaka, hakika ya Mola wako mlezi, huwa a'lamu, yeye hujua vizuri mno, biman dhalla an sabili, yule aliyopotea kuacha njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye anajua vizuri wale walioongoka, anawajua vizuri. Kwa hiyo katika nyinyi Allah mwenyewe anajua nani yuko kwenye haki na nani yuko kwenye batili. Achana nao hao, kama hawataki kufuata. Allah mwenyewe anajua ni nani mwongofu na nani yuko katika njia ya batili. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika Mola wako mlezi anamjua vizuri yule ambaye amepotea kuacha njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye anawajua vizuri wale walioongoka. Fala tut'il mukaththibin, alfa'u fa'u fasiha, idha kunta, maana fa ifala ifa'u maana yake wanasema ni fa'u fasiha, maana yake fa in kunta ta'lam anna rabbaka ya'lam biman dhalla an sabilihi wa ya'lam bil muhtadin la takun la tuti'il mukaththibin. Kama wajua kwamba Allah anayajua, anawajua wale waliopotea, anawajua wale waliokuwa sawa, basi wewe usiwatii wale wenye kukadhibisha, usiwatii, usiwasikize, usiwasikize wanaoyataka. Walikuwa na mengi walioyataka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa walioyataka, walitaka Muhammad aabudu mwezi mzima, kuabudu masanamu, na wao nao waabudu mwezi mzima kumwabudu Mungu mmoja, yani kufanya dini mseto, kwamba sasa waonaje Muhammad tukaishi kwa amani hapa Maka, maana tumekinzana muda mrefu, wewe wataka hivi, sisi tunataka hivi. Waonaje tukapanga zamu kwamba mwezi huu sisi tuabudu Mungu wako mmoja, wewe unaodai, mwezi ujao wewe nao ungane na sisi uabudu masanamu, ili tuishi kwa amani hapo, maisha yaende. Walifuata hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah akamwambia fala tut'i mukadhibin, kama wajua vizuri Muhammad kwamba Mola wako anawajua waliopotea na anawajua walioongoka, basi wewe usiwasikilize wenye kukukadhibisha, usiwatii wale wenye kukadhibisha. Waddu, walitamani, lau tudhinu, laiti ungelikuwa laini kwao, fayudhinun, na wao waelaini kwako. Maana yake yale wanaokuambia yakubali na wale utakaowaambia wayakubali, yani iwe nusu kwa nusu, isiwe kwamba ukiambiwa utaki, kuwa laini. Wanatamani ungekuwa laini na wao wakawa laini kwako, maana yake mkashirikiana. Tuelewana, wewe wakubali yale ya kwao na wao wanakubali yale ya kwao, ikawa hakuna ule usumbufu tena kwamba mimi sitaki Mungu mmoja tu, mimi nitakupa hivi hivyo. Waddu lau tudhi, wanatamani ungelikuwa laini wewe wao, fayudhinuna, na wao wakawa laini kwao, hata kama ukubaliani na yale ya kwao, kama mujamala. Maana ufanye mujamala kwamba hata kama ukubaliana nayo moyoni, lakini wafanya kuwaridhisha, na wao pia hata kama kwamba hawakubaliani na Mungu wako mmoja, lakini nao watafanya mujamala Furahisha, wanatamani hata ungelifanya hivi, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ikawa amesimama kwenye mstari wake. Tusimame hapa, insha Allah, kesho tutakuja anzia tena hapa hapa, wala tutii mukadhibin, kwa sababu aya zina mtiririko mpaka uko mbele. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.